Luka wabebi ile kombe.
Rudia tena unasema?
Mimi nawaambia wao wamekimbia huku Tanzania bara, wameenda Zanzibar kutaka kujipoza. Unaelewa? Yaani wao toka walivyofunuliwa mikia huko wameenda Zanzibar kutaka kujipoza. Sasa mzee Kilinge nawaambiaje? Baba, hii ya yule mwana yule mundu. Hii Makonda anakuambia inye nikuleke. Yaani mpaka unye ndo nikuache kolo.
Hapo umeongea hapo?
Yaani inye nikuleke, yaani kunya ndo nikuache, yaani kolo mpaka uwe useme. Yaani kolo mimi nataka aseme Yanga Afrika ni timu baba lao, ndo nitamwachia kombe huko Zanzibar huko. Lakini asiposema sikubali chochote, wewe msimu huu uondoke nacho. Mzee wa Kilinge tumejiandaa na kufumua mkia. Wewe cheza leo, sijui anacheza leo, sijui anacheza lini, kesho.
Kesho hata
Akipita hapo, mimi huyu nataka nimvizie tu asiingie hata finali. Au nitaweza nikaangalia kesho nini nimfanye. Kama anacheza kesho au leo, nitaangalia kwanza nikitoka hapa nini afanyiwe ili asishinde hiyo mechi.
si wameenda na Azam tu kule na timu ambazo mimi niliziona ziko juu kama Mwandege hajaingia, nani yule hajaingia. Wameingia KMKM na timu moja nyingine ambazo ni sawa kama Simba na Azam tu zinacheza au
Mimi ninachokisema iwe Simba na Azam, au kwani wale mfumo wa Angola na nani? Si hao kina Mlandege sio na nani? Si ndio mfumo.
hawapo sasa hivi.
Sawa, hata kama hawapo lakini si ndio timu hizo hizo. Si ndio timu hizo hizo.
Atachukua kombe Simba, Simba tu atacheza na Azam, Azam atamfunga.
Simu, yani Simba wewe chukua kombe, chukua maneno yangu haya. Mimi nimeshajiandaa na hao. Yaani hao mimi siwaachi. Kitendo alichofanya kumsaidia Mamelodi hawa, Kunguru hawa. Kitendo alichofanya kumsaidia yule kila kipindi kile yule sehemu aje na kuchukua Benchika ile timu yake. Yaani hatusahau wana Yanga. Hao sisi tunao, tunataka waondoke kapa. Kama wao wamsajili hela bora wale hasara wapate hata kombe hata moja. Ile ile ngao yao ile wale wabeba na TFF ile tuliwafanyika mbili.
Ukumbuki kati kabla hawajacheza na wao walienda Zanzibar kule walienda kuweka mambo sawa na sasa hivi wamerudi kule wachukue kombe.
Kwani siku na huko kwa sababu wamechoma moto kule, wamewasha mabaruti, hoteli ndio kafikia mpaka wakachukua misukula wakaweka mpaka mwenye hoteli akafoka. Unaona bwana, wanavunja nazi, wanasoma kafara, wanafanya makafara wateja. Hawa yani kazi yao sasa wamehamia sasa kwenye nani hii jengo la Farao. Yaani hawa wadogo zake Farao, hawa madunduka wao na Farao baba mmoja mama mmoja. Unaona bana? Kwa maana ndio wamehamishia huko, wanamuomba Farao kila siku. Sasa hawapi? Mimi ninachowaambia kitu kimoja tu. Madunduka mmeenda huko, mmetengezewa hilo kombe. Umeelewa? Mzindue nyie. Lakini hamubebi, hamubebi. Mimi nakwambia, mimi nitaongea na Mzee Kilinge, nataka shilingi ngapi? Kwa maana tutaweka sawa. Kama nataka milioni 2, milioni 1, milioni 3, laki 8, shilingi ngapi? Sisi tutajua tu, tutatoa mifukoni na mpa Mzee Kilinge anafanya kazi. Mimi ndo nakwambia hivyo. Tunampa Mzee Kilinge anafanya kazi. Nyinyi kunguni msimu tunataka msitoke tu. Yale mabango yaenee tu. Yale mabango ya saba yaenee tu.
Sawa mzee Kilinge, na yatunza maneno yako haya.
Unaona bana? Yeye tuze. Kunguru hawezi kutoka kule. Hawazee kufa kiume hawezi kutoka na kombe. Hawa AKA Madunduka, AKA wazee feri, watoto wa Mo, watoto wa Nkomudi, watoto wa Mudi Dewji, watoto ambao tajiri aliofeli duniani, ambao tajiri ambao kula tambua, kula bangi, anakula bangi shisha kwa maana yake. Hawa watoto hawa watagombana sana mwaka huu.
Haya, tutakutana nikiona kama watakuja.
Yangu ndo hayo, Madunduka AKA.